Kwa hiyo Mheshimiwa Mawaziri sasa na makatibu wakuu kwenye mipango yenu, na hasa kipindi hiki tunaenda kwenye bajeti, iangalieni wilaya hii ambayo inapokea wageni. Changamoto za wilaya hii lazima tupate nafasi ya kuzisikiliza na kwenda nazo. Lakini ujumbe wa msingi sasa, ziara zetu zote Handeni tusipite nje nje. Unatoka Mkata unapita hapa afu unakwenda huko kwenda kupata barabara ya Kwegwere kwenda shule. Hapana, unaripoti makao makuu ya wilaya, unakutana na mkuu mwenye eneo hili ambaye ni mkuu wa wilaya. Ndio Mheshimiwa Rais amempa yeye eneo hili. Kwa hiyo huwezi kuingia hapa kimya kimya. Kwa kuanzia sasa mawasiliano yote na mkuu wa wilaya, mawasiliano yote na mwenyekiti wa halmashauri kama atakuwa yuko jirani wa halmashauri, ili mwenyekiti wa halmashauri ajue nini kinaendelea ndani ya halmashauri yake. Mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi wa usalama wajue kwamba humu ndani amekuja katibu mkuu na anapaswa kulindwa na kufuatiliwa mwenendo wake ili asipate madhara. Waziri, naibu waziri amekuja kwenye wilaya yetu, lazima mkuu wa wilaya ujue kwamba leo kwenye wilaya yangu kuna naibu waziri amesharipoti, anakwenda Msomera, na ikiwezekana mkabidhi afisa wa halmashauri afuatana naye. Kama kutakuwa na msaada atakuwa anasaidiana huko huko. Na haya ndio yasema haya, huyo mkuu wa idara atakuwa ameyapata kwenye baraza la madiwani linaloeleza changamoto za wilaya hii. Kwa hiyo mkuu wa idara changamoto zilizotajwa ndio atamwambia mheshimiwa waziri, kwenye eneo hili ungetuletea kiasi fulani tungejenga na mahali pengine. Kwa nataka niseme kwamba utulivu wenu waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Handeni kuiona programu ikitekelezwa, tumeona kikao cha leo kiwe kikao rasmi cha kuja kukabidhi mamlaka yenu. Na kwa bahati nzuri Maolegwanani wamewakilisha wenzao kutoka Msomera wako pale. Nataka niwaambie Maolegwanani wote kutoka Msomera, mkiwa na shida, tuna mtendaji wa kijiji huko, tuna mtendaji wa kata huko, tuna mheshimiwa diwani huko. Ukiwa na shida ya mkurugenzi, njoo makao makuu ya halmashauri. Ukiwa na shida mkuu wa wilaya, njoo kwa mkuu wa wilaya. Lakini na yeye pia tushawaambia waje sana kwa wananchi. Kwa hiyo watakuja mpaka Msomera, watafanya mikutano, mtauliza maswali, mtaeleza kero zenu, kila kitu. Mimi leo nimekuja kukabidhi program tu. Nimekuja kukabidhi program. Wala sikwepi. Maana mzee anasema mbona kwepa? Sikwepi kitu. Nasema nimekuja kukabidhi program ili sasa iwe mikononi mwenu. Na sasa mtatakiwa mnaelewa. Na ndio kwa sababu nimewambia mawaziri, viongozi lazima waielewe vizuri. Tunajua kulikuwa na watu walikuwa wanasema Msomera huko watu vikundi, waziri akaleta timu anaunda na vikundi kote huko. Wa huko wanasema mbona maji yanapatikana kule, lazima aje huku. Kwa hiyo utakuta kila upande unasema jambo ambalo lina mapungufu yake. Kwa hiyo haya yote yatafanyiwa kazi.